Leo Julai 3 Mwananchi analindwa Kisii pamoja na Nyamira. Una kitu kipi cha kuwaambia timu Linda Mwananchi? Kwa upande wangu mimi naweza nikawaambia wanatuweka sana, yaani wiki 3 bwana mjafanya rally inakuwaje? So hakikisheni, naelewa kuna vitu vingi sana behind the scenes, sio tu kuonekana, yani vitu lazima vipangwe ndo wafanye rally na nini na mambo kama hayo, lakini kazeni kidogo, yani hata ikipita wiki moja hivi mnafanya, au sio bwana? Wiki 3 nyingi, mwezi nyingi sana hiyo, and naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. So before nizungumzie matukio na vitu ambavyo vimefanyika huko Kisii na Nyamira, yuko wapi Simba Arati? Kama kuna watu ambao walifanya mistake ni huyu hapa Simba Arati, na mimi nawaambia ukweli. Sasa leo before hata nizungumzie Linda Mwananchi, Matiang'i mwenyewe anafanya vizuri sana Kisii na Nyamira. Matiang'i anafanya vizuri sana. And Simba, unajua Simba Arati yeye alipandishwa cheo akawa deputy party leader wa ODM automatic. Mtu kama Simba Arati leo expectations ni nyingi sana hiyo area Nyamira Kisii, anatakiwa kuhakikisha ODM inakuwa na sauti kubwa sana, na the only way ODM inaweza ikawa na sauti pale Nyamira Kisii ni kama viongozi wa ODM watakuwa wengi ambao wanaungwa mkono na wananchi kutoka pale. Ehe, sasa move yao hiyo, and na sometimes waga naamini Simba ni watu ambao hawakujiamini. Hawakujiamini kwa sababu nakumbuka Matiang'i wakati anatoka World Bank anarudi, watu walikuwa washam request kabisa, watu wanampenda nini, akawa anatembea na Matiang'i amemkaribisha na nini na vitu kama hivyo. Hata kuna rally walifanya pamoja nakumbuka. Hapo hapo yeye mwenyewe alikuwa ameona huyu, ai, watu wanampenda. But Simba Arati naye kukosa kujiamini ni kitu kibaya sana. Akaona hey, acha mimi nikimbie huku ODM kwa sababu nishakuwa naibu wa kinara wa chama, acha na mimi wacha nikae tu hapa ODM. Not knowing that sasa ticket ya kwanza ya wewe kupelekwa nyumbani au ya wewe kuchukiwa na watu ni kuungana na William Samoei Ruto. Anajua vizuri na walikuwa wanajua vizuri na wakaenda huko bado. Anaweza akafanya vizuri 2027 Simba Arati, lakini future yake inaweza ikawa sio vizuri kama Matiang'i anaweza akaendelea kushine au anaweza akashine zaidi pale Kisii Nyamira. Na kwa vitu vinavyoonekana Matiang'i anaweza atafanya vizuri, not that anaweza, atafanya vizuri sana Kisii na Nyamira. Atafanya vizuri sana. Ndio sasa tuje hapa kwa Linda Mwananchi ambao pia yani wao hawana shida kufanya kazi na Matiang'i. Sasa you can imagine hiyo combination. Simba Arati sasa anaweza atapitia wapi? Yani kwa mfano atapitia wapi? Leo hii ni viongozi wangapi wanamsupport hata kwanza Simba Arati? Sawa, wanasemaga oh, watu ambao wana viongozi wengi ndio wanafanya vizuri. Okay, yeye pale Kisii na Nyamira anaweza akaconvince viongozi wangapi waingie ODM? Ni ngumu, yani ni ngumu sana, ni ngumu sana. And Simba Arati alikuwa one of the best politicians ambao walikuwa wanatoka huko Kisii Nyamira. One of the best ambao yani walikuwa na ujasiri fulani wa hali ya juu, walikuwa wanafanya vizuri, lakini move tu ya kuingia huku kwa Ruto na kusupport hiyo broad based, ilimharibia big time. Ilimharibia big time. Na mimi nasema kuna viongozi walijichanganya hapa, na niliwaambia vizuri sana kwamba kuna maamuzi ambao kuna watu wanaweza wakachukia, I mean wakachukua, sorry, na wewe ukakosa kuelewa na wewe ukaenda tu blindly kwa sababu wao wameenda. Sasa kama for example viongozi wa Luo Nyanza, viongozi wa Luo Nyanza kusupport William Ruto, wanajua bado watachaguliwa tu huko, si ni kwao huko watachaguliwa. Yes, walijua wao hata wakisupport Ruto, hata wakisupport broad based, hata watachaguliwa huko kwao. But sasa mtu kama Simba Arati wewe unaenda then sasa wewe nyuma umeachaje? Nyuma yani sasa wewe nyuma umewacha vipi? Now let's be honest. Imagine leo Simba Arati angekuwa hapo Linda Mwananchi, or hata kama sio Linda Mwananchi, awe anatembea na Matiang'i, ingekuwaje? Bwana, vizazi vinatengenezwa, hakuna vitu vinakaa milele milele. Yani mimi sijui kwa nini hakujiamini hivyo Simba Arati. One of the best kabisa. Sijui mbona hakujiamini. Vitu vinabadilika. Maybe kwa upande wake alikuwa anaona hii ODM hii nikitoka nimeisha. Hakuna cha kuisha. Hakuna cha kuisha hapo. ODM tayari hiyo direction ambayo alikuwa ashachukua, hiyo tayari ilikuwa imeimaliza, angekuwa ashatengeneza njia nyingine afuate. Na the only path ambayo angefuata ni hiyo hapo ya Fred Matiang'i. Ingekuwa ni vizuri sana. Yaani angerudi bila hata wasiwasi. Leo hata sasa kufanya ODM hiyo ishine Kisii na Nyamira inakuwa ni kitu kingine kigumu sana. Anyway, before niendelee, Babu Owino anatuambia kuhusu Linda Mwananchi. Unajua most of you guys kumekuwa na discussions nyingi na najua hata mmekuwa mkiongea kwamba oh, sasa nani ndio kiongozi wa Linda Mwananchi? I think Babu ndo anajibu nzuri sana hapa, watu wanataka kusikia. So sikiliza, and by the way Sifuna amekuwa aki avoid sana hizi stories za nani ndio kiongozi, wewe ndo the best na nini. Watu wanaamua amua, it's fine, but again yeye Babu Owino, sikiliza alichokisema hapa.
Mimi nilisema baada ya baba ni babu, si ndio? Nikishasema baada ya baba ni babu, it means that baba was the last boss that I had. I will never work under anybody again. Everybody mwenye tuna work naye wakuje, tukae kwa meza, tukae kwa meza, kila mtu ataongea. So mimi nitaheshimu wale wazee wenye wako mbele yangu, lakini leadership haimaanishi ati sasa ni waive my leadership potential because mtu ni mzee mbele yangu. Hii hakuna. Saya ranking mimi ndio nawekwa number one. Mbona huyo mzee anawekwa number last? Mbona si deliver? So ikikuja kwa positions na nasema wewe ni no, hiyo mambo ikae kando bwana. So what we will do as Babu, tunaenda kuongea na like-minded individuals. Sisi kama Linda Mwananchi tuko very strong, na hapo kwa Linda Mwananchi tuko equals. There is nobody ati nani ako wapi ama. Na kuna heshima kwa hiyo Linda Mwananchi, unaelewa? Inapatia watu an equal opportunity for all. So mtu yote mwenye anafikiria atakuja kukuwa boss wa Babu au watu wengine wenye wanawako huko juu, utashangaa wewe. Hakuna kitu kama hiyo. Yeah.
Hello, sir. This is not a question but just a request from Pepeta TV. Tuna request tukuje kule for an interview.
Okay.
We have a show called Gen Z Talk. We like to talk to you
kama majenzi. Sawa sawa.
What is your take? What can you tell the people of Nairobi? What is your take?
Tushasema yote. So, wacha hiyo at the right time, it is tomorrow's problem. Today's problem ni wewe nitafutie kura. Toa kwenye shamba na mko over watu 10,000. Hizo manyumba ni zenyu. Na mimi niliwaambia vizuri sana because mimi ni ndio wakili wenu pale pale kotini. Mniwachie kitu mimi niharibu tu jina. Mniharibu tu jina, nyinyi mtakuwa sa mnipatie tu the moral support that I need. Otherwise mkianza ku negotiate hapa na pale, tuna negotiate na the Kirimas, you are messing up. Hizo mashamba ni za watu wa Nairobi. Wacha tuingie governor, ndio utajua sasa watu wataishi hapo vizuri. Sio ni sawa?
Yes.
Mambo ya maternity care is a very serious issue because our women should deliver with dignity. But when they go even to Mama Lucy hapa, unapata our mothers wana deliver hapo kwa mafloor. This is as a result of negligence, poor leadership. If leadership is great in a county, everybody will deliver. There are medics who are there who are lazy. Wanaona watu wanasema ati lazima pesa ilipwe kwanza ndio matibabu. Doctors took a Hippocratic oath to take care of the lives of people. Nurses took a nightingale oath not to be negligent. So the first principle na constitution ina advocate for right to better or perfect healthcare. Sio ni sawa?
Yes.
So hii maneno ya negligence as a result of leadership will be a thing of the past. Mambo ya kuweka sufficient supply of drugs, because even post delivery becomes a problem. There are so many infections yenye our mothers wanapata. So drugs lazima ziwe pale vizuri yenye inaweza saidia our mothers. Pale tena, the kind of a facility that we have, those facilities, are they able to accommodate our mothers who are expectant? Si ati mtu akikuja na deliver tu hapo nje. So there should be enough facilities ku accommodate our mothers. Si hiyo iko sawa?
Yes.
So mimi ngoja uone hii leadership yangu venye itakuwa. Itakuwa sawa. Cost of delivery, hiyo kitu should be cut completely. Actually, delivery inafaa iwe free. Kwa hospitali delivery should be free because hiyo ni blessing yenye tumeletewa. Sasa kama mtu hana pesa unamfungia hospitali, what happens? Na unaona certain conditions zinakuwa difficult sana. Hii before udeliver, mambo ya blood inaangaliwa. Ukiona blood count iko chini kabisa, mtu anaweza, we lose lives because of such things.
So hii mambo ya delivery should be free.
Okay.
The county, Nairobi County employs people. Every year people retire. Those people who retire will be replaced. That is one way of creating jobs. Number two, within the county kuna ghost workers. So there will be serious audit ya kutoa wale, unapata mtu mmoja anapata mishahara kama 30. Hiyo itatolewa, watu wawe employed. Number three, mambo ya employment. Within the county, the governor is responsible kwa mambo za permits za kufanya biashara, business licenses. We will have to reduce the cost of doing businesses so that many people can get the motivation of doing businesses, and then we promote them hapa na pale na mambo ya capital so that people can start businesses and they generate income, and that income is a revenue to the county pia, because annually utaona bado wanalipia hizi ma licenses. Another thing, mambo ya garbage collection, will devolve it. Ikuje ma youth, men, women, wa register companies, tuwapatie makazi and they be paid. Construction of more ECDs will provide jobs for more teachers, will provide jobs for masons, plumbers, electricians, and even wale ambao wako trained, watu wa mkono pia watapata kazi hapo bado. Construction of roads and drainage. With that, kuna jobs yenye inapatikana pale kwa watu wa mkono na kwa maprofessionals. Si ni kweli? So again, Nairobi iko na so many companies, private companies. Tuta create a working relationship where we talk to these owners wa hizi factories zenye ziko Nairobi, shops zenye ziko Nairobi, supermarket zenye ziko Nairobi. We just talk to them, we tell them that at least waongeze kutuchukulia watu. Through that utaona jobs zinakuwa created. Si hiyo iko sawa?
Yes.
Yes. Government empowering people should not discriminate on Embakasi East constituency just because the MP for Embakasi East is opposing the government of the day. My work in parliament is to provide checks and balances to the excesses of this government. This government, if you don't keep checks on the government, to the excesses of the government, then it can run amok. Through the abductions that are taking place, those are issues. If the government promises that they are constructing roads, they must construct roads. If the government said that they are going to provide 1 million jobs a year, they must provide jobs, 1 million jobs or even more annually. So I don't expect why Embakasi East should be discriminated upon. Okay? So that is a lack of leadership. Hizo ndio vitu yenye tunataka tutoe. Because even mimi kama MP wa Embakasi East, not everybody voted for me in Embakasi East constituency. But ukienda pale, those who voted for me and those who didn't vote for me, nikijenga barabara, si nawajengea barabara? Nikiweka maboreholes ni zao. Nikienda nipeleke, nipeane bursaries, si wote wanachukua bursaries?
Yes.
Hautasema, hutasikia ati, "Oh, juu sikupigia Babu kura, sasa hawezi pata bursaries." No. A leader is a leader for everybody.
Yes.
Not everybody. Yourself, you don't like everybody. Don't expect everybody to like you. So it doesn't matter. It doesn't matter. So hiyo ni, so you ask that what do you expect of me as a governor? I will not discriminate on anybody. I will work for everybody. Those who will vote for me and those who will not vote for me, I will work for you. Because I must rise above as a leader. I must deliver. That the services are what is important that the Nairobians need are services. Nothing else. Maneno ya politics itakaa kando after elections, politics kando. I think some fires are as a result of forced errors, some are as a result of unforced errors. Some ni serikali ndio wanataka wachome hizo ghetto ili wajenge ma unaffordable houses, because hizo nyumba bado ni unaffordable. Kwa yule mtu wa mtaa huwezi mwambia ati atajenga nyumba, ata anunue nyumba ya 2 or 3 million. Hajaiguza hata 10K ama 20K mara once. So unamwambia ati ataweza kupata nyumba ya 2 million. So some of these fires inakuwa caused na gava. Some ni
Sawa sawa, gavana, mkimaliza huko tunataka huko Nairobi. Of course kazungumzia kitu ambacho na yeye pia anafukuzia nafasi ya ugavana Nairobi, which is fine, which is okay. Anajamii, Babu waga anajamini sana, lakini niseme wao kama Linda Mwananchi wacha waendelee kufanya wanachokifanya, kwa sababu naamini kitu kimoja, tunataka kupigana na hizi stori za high taxes ambazo zinakuja kila siku na hizi sheria ambazo zinatungwa each and every day bila hata kujali wananchi wanapitia muda gani, au sio? Kuna vitu vingi sana ambavyo hapa tumekuwa tukivizungumzia, tukivililia.
So wacha wao waendelee kusukuma watakavyosukuma. Cost of living bado mambo ni magumu sana. Wawe kabisa true opposition leaders ambao hawaogopi kuongea ukweli na kuambia wananchi kinachofanyika. Of course, talking about education, healthcare, hivyo ni vitu ambavyo wanatakiwa kusukuma. Let's continue mobilizing youths, vijana kabisa, tujitokeze, tuchukue kura, kama ni kura, kama ni ID, kama ni nini, watu wawe tu tayari ku encourage tu watu kupiga kura. Kumekuwa na maneno mengi sana kwamba oh, hamtatoboa, Ruto yuko hivi, Ruto yuko vile na mambo kama hayo, lakini pia let's unite tribes, Kisii, Nyanza, Mombasa, wapi, viongozi waje pale tofauti tofauti. Watu tuende vizuri. Corruption bado tunayo, bad governance, vitu ni vingi sana, kina Sifuna sukumeni. Let's talk about human rights. Mambo ni mengi. Mambo ni mengi sana. Preparation ya mwaka 2027 inatakiwa kwenda hivyo hivyo ambavyo na wao kwa upande wao wanajaribu au wanaendelea kusukuma. So sina mengi sana ya kuzungumza. Kama kuna kitu kingine ambacho kitatokea, mtazamaji wangu, nitakuja nayo, but in the meantime speeches ndo hizi hapa ambazo unatakiwa kusikiliza. Nimevikata tu kwa vipande vipande, kwa hiyo kaa navyo hivi hapa, alafu ndo tumalizie. But again, kindly like the video, tuko support sana, make sure you subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.